Sasa hivi mwanangu, waimbaji wa sasa hivi mwanangu wanaimba, yani wanaimba ovyo ovyo, nyimbo hazieleweki, yani ili mradi tu mtu anaimba.
Yaani kwa sasa hivi kama Bongo Flava mwanangu.
Unajua nini? Ni kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanajifanya anataka kujibrandi sana wajulikane tu kwamba wao ndo wao, wanajifanya wengine wote wapo chini yao. Kwa ndio maana wanajibrandi sana hiyo.
Yaani gospel zenyewe sasa hivi zinaimba kama Bongo Flava. Sasa sisi tunafundishwa nini?
Yaani kwa sababu watu wanataka kujibrandi sana tu waonekane kama wanajua. Sasa yeye kujifanya najua.
Kabisa.
Ndio inapelekea kama unakuta hadi tunajua mbona vya ovyo.
Kweli mwanangu. Yaani wasanii wa Bongo Flava. BABU NDOTO bwana wanatuzingua bwana, tushtua rafiki yangu tumekaa hapa napiga story.
Mtoto. Wapi ndio ndo stua kabisa hivi eh?
Unatushtua bwana.
Nilikotoka wewe sijui.
Unatoka wapi?
Umetoka? Umetoka?
Wapi?
Babu Ndoto naye bwana kashavurugwa huyo. Hata kama anakimbia kimbia.
Unapita hapa kwa spidi, sina jua wazee bwana.
Unatushtua bwana. Unajua wazee wanakuja hapo.
Wewe una mpya gani mpaka unakimbizana kama hivyo ndoto eh?
Yaani mimi na kabla na gato nakimbia kimbia mimi nafikiri hapa tunavamiwa hapa.
Sikilizeni waambie. Mimi nimetoka mbinguni.
Mbinguni. Hivi namuelewa huyu?
Ah, mimi simuelewi kidogo mbinguni.
Ah, huyu bwana, wewe kuna
Mbinguni njia hiyo mtoto mbinguni. Wewe unakaa njia hiyo wewe mtoto.
Yaani kutoka mbinguni. Hebu sikilizeni. Jina lake ni BABU NDOTO.
Ewe,
Kwa hiyo atakuwa naota huyu.
ah, mbinguni huko siku hizi.
Mandoto yake anasema kutoka mbinguni. Wewe mbinguni unapajua wewe?
Mtoto.
Huyu kavurugwa huyu.
Unakaa njia hiyo hujashuka kutoka hapa mbinguni, ungeshuka kutoka hapa ungeshuka.
Huyu kavurugwa huyu.
Nilikotoka sasa. Kule kuna vikombe vinafurika matendo ya mitume. Matendo ya mitume yanafurika kutoka kwenye kikombe.
Kama unamuelewa?
Yanamwagika chini. Yale matendo meupe kikombe
Kwa hivyo na vikombe vya huko hadi vikombe vya sisi hapa vipi vikombe vya sisi?
kama wewe kikombe chako kinaonekana kama kile pale.
Eh. Eh. Ha?
Na cha kwangu
Pale tu ukifika watu wote nao wafahamu.
Hebu
Vikombe vyao nimeviona.
jamani sikilizeni, ngoja tumsikilize kwanza. Aeleze maelezo yake yote tutahojiana baadaye. Maana hapa hatuelewi.
Sasa basi wewe umesema kweli. Yanafurika kutoka kwenye kikombe, matendo ya mitume yanafurika,
Wewe unajua BABU NDOTO sasa, hebu mimi
Yes, chai.
yanafurika hivi.
BABU NDOTO mimi bado sijakuelewa. Yaani wapi?
Chai inafika mwisho.
Yaani yana mimi yana furika furikaje yani?
Sasa sikiliza niwaambie.
Eh.
Sawa. Kule mbinguni kila mtu ana kikombe. Umeona?
Ehe.
Chai, chai.
Cha matendo.
Cha chai.
Matendo anayofanya duniani yote kule mbinguni yapo kwenye kikombe, alafu kile kikombe kinafurika na matendo.
Eh.
Kinafurika. Lakini matendo ambayo yanafurika kule mengi ni ya mitume. Umeona?
Yaani inakuwaje? Yaani you know.
Yaani watu wengine vikombe vyao.
Eh.
Mungu aturehemu.
Hey.
Yaani Mungu aturehemu. Mimi nawaambia Mungu aturehemu.
Aturehemu. Kivipi?
Sasa
Sasa turehemuje sasa
Vya
sasa BABU NDOTO.
kati?
kwetu hivyo vikombe vyeusi kama kahawa.
Eh?
Kwani vikombe vyetu tumeviona?
Vipo.
Mtoto, kwani changu mimi ukiona changu mimi?
Hebu kwanza ngoja kwanza. Umesema vitendo vya mitume vinameremeta sijui vinafanyaje? Vya kwetu viko kama vya kwao. Maana hapa unavyosema hivyo wanasema mitume wake sasa vitendo.
Kama huyu kikombe chake huyu.
Eh.
Ndio unakiona kama kile pale. Yaani kinaonekana kabisa.
Kime karibu na mitume au?
Wewe unataka kujua kama kipo karibu na mitume?
Eh.
Eh. Nataka kujua hivyo.
Sikiliza nikwambie, vikombe vyote navijua, vyote vyote nimeviona kule, vyote.
Eh.
Wale majina yameandikwa.
Si ndio? Si mshede huyu yumo.
Kwa mshado umeona pale.
Michael huyu yupo.
Na mimi chambo.
Wewe chambo huyu yupo. BABU NDOTO yupo.
Ah.
Ah.
Na
Na BABU NDOTO naye yupo.
Hebu ngoja kwanza.
Viko
Wewe umesema vya kwetu hivi vya kwetu vinafananaje? Na vya kwetu sisi vinafananaje?
viko vikoje?
Subiri kwanza.
Yaani maana vile umesema
Chako wewe je? Usisema chako wewe pia umekiona?
lakini cha kwako je, wewe unasema cha kwetu Yesu kama kahawa, cha kwako kinafananaje?
Cha kwako umekiona?
Cha kwangu.
Eh.
Eh, sinaona sasa.
Anachelewa kujibu umeona?
Anachelewa kujibu, umeona sasa?
Sisi najibu faster.
Sisi tumejibu hapa amechelewa kujibu sasa.
Huyu anaota ndoto, huyu ameota na huyo
Sinaona sasa.
Chake kujibu anachelewa.
hisia tisa hapo.
Cha kwangu.
Cha kwako kiko wapi? Sio unasema vya kwetu waka vya kwako hakionekani.
Kusema faster faster, kwa anachelewa kuongea.
Na yeye mtoto wakati mwingine anataka kuzingua sasa naona.
Sinaona sasa. Hajakiona huyo.
Cha kwangu.
Eh.
Ndio useme sasa.
Cha kwangu.
Jibu.
Jibu basi tuelewe.
Na hii si ndio swali.
Sasa sema ukweli, cha kwangu.
Eh, eh.
Yaani hali ni mbaya, ni kama vya wengine. Hali mbaya. Lakini vikombe vile vya mitume vyeupe, matendo ya mitume yanafurika, yanafurika, yanafurika. Hatari.
Kwamba tunaona na Afrika mle ndani. Alafu sisi matendo yetu hizi ndio
Hayaonekani.
kwa sisi matendo yetu hayaonekani kwa sababu tuna dhambi zetu
Wewe matendo yetu si mabaya. Matendo yetu si mabaya.
Tumeharibu.
tumeharibu.
Tunachotakiwa kufanya unakijua?
Eh, tunataka kufanya nini?
Tunapaswa kuomba na kutenda mema kwa upendo wote. Vikombe vyetu.
Kwa hiyo tukifanya hivyo tayari mbinguni ya kwetu.
Vikombe
Mbingu ni ya kwetu.
Kweli.
vikafurika.
Mbingu ni ya kwetu.
Wanangu.
Mwanangu.
Mimi natembea.
Ah, subiri kwanza, hebu subiri.
Babu Ndoto. Babu Ndoto. Ah, bwana sasa mwanangu sasa unaondokaje?
Asa, hebu subiri kidogo.
Elekeza sasa tunaombaje?
Tunaombaje? Bwana tuelewe hapa.
Hamjui kuomba.
Hatujui.
Sasa tuelewe hapa.
Fanyeni hivi, mwende kanisani mkajifunze. Wachungaji wenu atawafundisha namna ya kuomba, kutenda mema na kuacha dhambi.
Ah, subiri kwanza sasa.
Sasa Babu Ndoto bwana sasa Babu Ndoto ndio tuelekeze.
Sasa unaondokaje? Subiri kwanza. Hebu subiri, subiri.